Tunakwenda kutoa kuelezea fact jinsi ilivyo, jinsi gani Yanga walivyokuwa wanabebwa na madhara yake ambayo yatakuja kutokea au ambayo yameshatokea. Siku zote watu wanasema ukicheza na mbwa utakwenda naye msikitini, na ndio kinachotokea kwa Karia, na ndio maana kuta wazee wa Simba wamezungumza, wanaambia Karia, haya umeyataka mwenyewe, kwamba ulivyokuwa unatembea tembea nao sasa imefika sehemu wanakugeuka sasa, wamemgeuka Karia sasa, na wakati wao ndio walikuwa wanatembea naye mguu kwa mguu, lakini mwisho wa siku sasa hivi unaona washamgeuzia kibao sasa, wanataka ajiuzuru yeye.
Amemgeuka. Na wazee wa Simba wameonekana kumkingia kifua Karia, bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Hamna mtu kujiuzuru na wanasubiria tarehe ya mechi ipangwe wacheze.
Unajiuzuru kwa ajili ya nini? Unajiuzuru kwa ajili ya nini?
Si hawana imani na bodi ya ligi.
Na nani? Yaani wao timu moja peke yao ndio wana imani na bodi ya ligi. Timu ziko ngapi Super League?
Na timu 16.
Huku ligi ya chini.
Ligi ya chini na zenyewe sawa kwa sawa. Championship.
Sasa timu moja wewe umekuwa nani ukasema mtauta? Yaani wewe peke yako. Mimi labda ni washauri watu wa Yanga. Watengeneze mazingira, watafute kula za zile za kutokuwa na imani zile, waongee na vilabu, watembee kwenye mavilabu vingine vyote, wawaombe, wawape support wao. Jambo lao liwe hili moja, kusema kwamba hatuna imani na nani? Na rais wa mpira. Labda hapo unaweza kufanikiwa.
Waungane wote na zile timu zao zote.
Waungane na timu zingine zote zile. Wachukue kwanza timu zao wanazodhamini zile. Umeelewa? Zile zinaovaa JSM zote zile. Wasichukue, watafute na zingine kwa nguvu waliokuwa nayo wao. Hawawezi kushindwa. Watafute na timu zingine. Waende championship huko pia wakatafute watu wengine huko. Wapate timu ambazo zina idadi ambayo kisheria inaweza kusema bwana kweli hawana hatuna rais na imani, hatuna imani rais, basi rais ajiuzulu.
Nyinyi mna imani naye wekundu wa Msimbazi Simba?
Asilimia kubwa, japokuwa si hatujanufaika hivyo na Karia. Wao wenzetu ndio wamenufaika kwa kiasi kubwa, lakini tunashangaa sasa hizi wao ndio wamemgeuka, wanamuona fai.
Pengine tu mara baada ya hapo kikao kikaitishwa bana na waziri. Waliitwa Young Africans, wakaitwa Simba Sport Club, bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Majibu ambayo aliotoka pale kwa tuanze na Engineer Hersi, alionekana ni mtu ambaye ametoka akiwa na confidence ya hali ya juu, na wanachama wa Young Africans walikuwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakianikiza kuwa hawachezi, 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 na akasema kauli moja tu, kama mmenichagua mimi niacheni nifanye kazi. Arafati pia naye akasema kila penye uzito kuna wepesi, ila Wallace Karia alitoka akiwa aeleweki kabisa, alitoka akuongea chochote, na Mangungu pia naye akatuingiza chaka, wameenda kudiskasi masuala ya maendeleo ya ligi yetu.
Kwa nini unataka kuniambia Hersi alivyotoka ana furaha na huyo Arafat alivyotoka ana furaha, maana yake ni kwamba wameshinda,
Kwa taswira inaonyesha kuwa vielelezo vyao kama vimemata hivi,
kwamba wao wamefanikiwa? Sio kweli. Hivi kwa mahanikizo haya yalokuwepo na kelele zinazopigwa, wewe kama ndo mtu uliyetumwa na watu kama vile Yanga walivyo, ukitoka uoneshe hali ya huzuni na kwaje? Si lazima watafutie sura ya biashara, watafutie sura ya kuektia ili wakuone kwamba kiongozi wao umetoka ndani na unalo jambo ambalo linaweza likaenda likafanikiwa.
Kwa hiyo ile ni sura ya kibiashara engineer.
Sura ya biashara tu ile ya kuekti tu. Kwani wao si wasanii? Wamewatengenezea sura ya kazi, sura ya biashara, wametoka nawe, wanacheka, mmetuchagua sisi, basi tulieni. Si nini na nini? Lakini umeona nyaki zao timamu. Hakuna mtu amesema kitu.
Hakuongea kabisa.
Hakuna mtu amesema. Yaani yale ndo maadili ya uongozi.
Na kwa ile watu wakatafsiri kuwa kama Yanga wamewapalia hivi.
Hapana, sio kweli. Ndio maana unajua mara ya mwisho muuliza nikamwambia Yanga walio, yani Manara ishasema Yanga kama madishi hivi kiaina. Umeelewa? Na ukienda hata kwa hao viongozi wao, angalia wao peke yao ndio wametoka hivyo. Waliobakia wote usimuona, hata Mwanafei katoka sema ni sisemi kitu. Yaani wale ndio wanajua nini maana ya uongozi. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo Yanga
Wao ndio wanajua nini maana.
ya uongozi.
Tumetoka kwenye kikao, aliyetuita yeye ndo atakuwa msemaji wa mwisho. Yes, katuita. Yaani maana yake mamlaka ya kuzungumza hichi ambacho tumeenda kuidiscuss na ni yeye, sio sisi. Sasa wale wenzetu simuona wametoka maneno mengi, yani ule ndio ukosefu wa maadili. Na yani yale ndio wanapelekea mpaka watu wa Yanga nao wanakuwa kama madishi. Sasa unakwenda kujazana uwanja wa Taifa, hatucheze ndio nini?
Wanaanikiza.
Unaanikiza nini ule ushamba? Yaani mambo ya kishamba.
Mambo ya kishamba mimi narudia tena kukwambia, yani nishakwambia nyuma na narudia. Mambo ya kishamba yote kwenye mpira wa nchi yanafanywa na Yanga.
Wanafanya kama mashabiki wa mbele hivi wakiwa hawataki.
Mbele wapi kuna
Mashabiki wa Manchester kipindi kile alika mgomo kama mashabiki wa Yanga hivi.
Kwamba
Walikaga mgomo na wenyewe wengi uwanjani wakajitokeza kama Yanga walivyofanya juzi.
Walienda kwenye kikao kama vile wakakaa nje. Ndio walienda wakakaa vile.
Unajua walikuwa kwenye uwanja wao.
Sasa wao kwa nini kimewapeleka nini bwana?
Si ule uwanja wao wanatumia.
Uwanja wao wapi? Uwanja wao kwa Kaunda bwana, wana uwanja wale. Ule uwanja wa serikali ile. Ile ndio Benjamin Mkapa Stadium. Sio uwanja wa Yanga ule. Yaani kukosa maadili kwa uongozi ndio maana mpaka watu hao wa chini wote wanakuwa kama chenga hivi. Ndio vile yani.
Mangungu
Unakwenda pale watu kwenye kikao unaenda kukaa nje kwamba si hatuchezi. Si tu njooni, nimeona wanasema kama uko karibu njoo hapa tuje hapa, si yani ovyo kabisa, hopeless kabisa.
Wanaitana.
Sasa unaona wazima hao. Mimi nitaendelea kusema kila siku hao watu wa shamba. Na rudia tena kusema mambo yote ya kishamba ya mpira nchi yanafanyika na Yanga.
Ndio wanafanya Yanga.
Wanayafanya Yanga Africa. Na wewe shahidi unayajua na unayaona.
Kauli ya Mangungu kama alitoa hadaa hivi wameenda kudiscuss maendeleo ya soka.
kwamba
Why tu Simba ndio aende akadiscuss? Kwa nini hajaitwa Azam pale?
Nikwambie, ndio maana nakwambiaje, wao watu wanajua nini maana uongozi. Umeelewa? Wewe unaamini kwamba ndio aliitwa kwa ajili hiyo?
Ya,
Sasa si ndio nakwambia ni maadili. Yaani watu wanatumia shule. Umeelewa? Kwamba si tumeitwa, tumekwenda kudiscuss jambo, tunaliacha kwa mwenyewe. Umeelewa? Yeye ndio atakuja kulisemea, sio sisi. Ndio maana katoka kwamba sisi tumekuja hapa, tumeitwa kwa ajili ya kuendelea kufanyaje? Kujadili mambo yanayohusiana na klabu yetu. That's all.
Imeisha.
Imeisha.
Hamna masuala mengi.
Hamna masuala mengi. Ndio maana ya uongozi na kuwa na uadilifu.
Simba Sport Club mlikoya pipa mwe mpaka Misri. Mapokezi yalikuwa tofauti sana Simba Sport Club. Mlipokewa pale airport kama mko nyumbani hivi na vigoma vyenu vile ambavyo tumevizoea na Misri vikawepo. Hii inaashiria kuwa Al Masry anakufa mapema sana.
Sasa kupokelewa kule mdogo wangu, ni ule ni ukomavu ukubwa ule. Si tumeenda viral, tushaenda mbele sana. Yaani tuko mbali sana kwenye mambo haya. Si tuko mbali sana shehe wangu.
Ila mpaka Kigoma nini?
Si mipango. Si wakubwa. Si wakubwa. Yaani maeneo kama ndio tunazilisha ukubwa wetu sasa. Hapo hapo ulivyosema hapo ulikosea, utakiwa useme mwakilishi pekee aliyebakia ndani ya nchi hii.
Mwakilishi pekee?
Useme tu hivi, mbona tukosea adabu?
Basi mwakilishi pekee aliyobakia.
Katika nchi hii, yani mwakilishi pekee aliyobakia East Africa. Simba Sports.
Anatuwakilisha vizuri.
Vizuri sana.
Ila mna mzigo dhidi ya Al Masry.
Mzigo wa nini?
Al Masry wanaitaka hii hatua.
Na sisi pia tunaitaka. Kama wanaitaka wao na sisi tunaitaka.
Kwa Simba hii ya Che Malone ya Chamou Karaboue.
Hiyo hiyo. Wewe utaona utakavyobadilika. Wewe mimi nakwambia omba Mungu akupe uhai ushuhudie mechi. Alafu uone watu watakapokuwa wana change pale nyuma pale kama Che Malone yupo ndani. Yule yule cha mnomdharau huyo nani huyo?
Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue huyo. Utamshangaa siku hiyo.
Ah, Chamou Karaboue.
Bana, nisikilize.
Huyu anaozuia watu njiani.
Omba Mungu akupe uhai, atupe uhai sote. Tuangalie kipute, alafu tuje tuangalie mechi ya mwisho hapa nyumbani. Utakuja uniambie mdogo wangu nimekaa hapa.
50 kwa 50 Kamara Pinpin kucheza au kutokucheza.
Ndio nini sasa?
Si 50 kwa 50 ataweza kucheza au asicheze?
Hata asipocheza kwani magolikipa si hatuna?
Ali Salim.
Sio Ali Salim bwana. Kwani magolikipa wa Simba hamna?
Si ndio Ali Salim?
Sawa, hata Ali Salim akidaka kuna shida gani?
Utulivu unakosekana, watu wana hofu, wanaingia na ubaridi.
Nisikilize. Ali Salim adake. Adake yule Abeli nani sijui. Adake mtu yote pale, inachotakiwa hao watu wanne hapa juu watulize tu vichwa vyao. Wacheze kwa maelekezo ya mwalimu. Basi biashara imeisha.
Shughuli imeisha.
Namba 6 atakayecheza kama Kagoma kama Ngoma, lakini na mimi atacheza Kagoma. Awe anawasaidia tu 100% watu wawili wa hapa ndani, basi biashara imeisha.
Mapema tena mnachukua alama tatu.
Mapema mno.
Ila hapo hapo watu wengi sana wakawa na doubt. Why Manula mnamfanyia hivyo wana Simba?
Yeye mwenyewe mbona kawafanyia hivyo Simba?
Ila alikuwa ila si timu ndio ilikuwa timu yote, sio yeye, sio mwenye makosa.
Unajua ngombe kitu, mimi narudia tena kukwambia. Wenzio wote wafanya mabakizo kwa wapi? Yeye ana bahati kubaki mpaka saa hizi. Wenzio wote wako wapi? Wako wapi wenzie? Wote tumefagia. Yaani ana bahati kuendelea kubaki mpaka leo.
Bora mumuuze sana.
Ndio maana nikwambia kitu moja, yani yeye mwenyewe unajua kibinadamu ukimfanyia mtu mabaya, wewe mwenyewe moyo unafanyaje? Unakusuta, ndio kinachotokea kwa Manula. Umeelewa? Ndio maana usikia analalamika kwa mtu, usikia anasema chochote, yani usikii chochote kutoka kwake, kwa sababu anajua nini kilichotokea nyuma. Na ndio maana unakuta kakaa kimya, anasikilizia milio tu anachoambiwa, inabidi atekeleze.
Hicho mnachokifanya wana Simba, muone kama mnadhoofisha hivi kiwango cha Aishi Manula. Amewapa mafanikio mara tatu, amewapeleka kipigia Simba ya moto. Gusa ile inasema soka maziwa, soka biriani. Ni alikuwepo Aishi Manula.
Sawa, ulikuwa wakati wake huo. Wakati wake umeisha. Kila nabii ana zama zake. Sasa yeye zama zake zimeshaisha. Muda wake umeisha kwa Simba.
Manula mpaka kwa Abeli anakuwa kipa namba 4.
Nasemaje? Ndio maana nakwambia muda wake umefanyaje?
Mwisho.
Umeisha mzee, muda wake umeisha. Na ndio maana unamuona anakutana na ile hali anayokutana nayo.
Hali nzito sana hii. Ila tuje tumalize na hili. Simba Sport Club msipofanikiwa kufuzu, kuna mtu akulaumiwa kweli hapa? Maana
Si hatuna mtu wa kumlaumu. Hatuna mtu wa kumlaumu. Hatuna mtu wa kumlaumu. Nasema hatuna mtu wa kumlaumu kwa sababu gani? Mimi nitakuuliza wewe, hebu rudi nyuma. Watu tuliokuwa nao makundi mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi, watu waliokuwa nao msimu ulioisha tuliokuwa nao, unamwona nani ambaye yupo?
Uko wewe tu.
Unamuona nani? Si tuko sisi tu. Tuna kila sababu ya kujipongeza kwa sababu tunao watu waamba huko nyuma hawapo. Hawapo kabisa kwenye ramani. Yaani wamefutika, hawapo kabisa.
Ila mnaitaka nusu sasa hivi mwaka robo mnataka mwarobaini umepatikana, si mmesema hivyo mnataka nusu?
Ndio kama tunakwamba tutakwenda sisi.
Nusu.
Tutakwenda.
Ah, kwa Almasi.
Nasemaje? Sio unazungumzia Almasri bana, mimi nishafunga Ali National kashakufa hapo, unazungumzia Almasri bana. Almasri ndo nani? Mimi nishamuua. Alafu nyinyi unajua nyinyi watoto wa siku hizi nyinyi historia ya Simba hamwijui. Simba washamfungaga mtu hapa alikuwa anasumbua Afrika. Walikuja na kipawa anaitwa Kankawemba.